Hi, saseni, saseni my safeguarding family around the world. I hope mko poa, mnaendelea freshi. Sisi pia tuko freshi. Kuna watu wamekuwa wakisema they can't find our contact. They don't know how to get in touch with us. And today I just want to display our emails, our Facebook page, our contact number, so that you guys then hamwezi kusema I didn't get the advice. Kazi yetu kama kawaida sisi safeguarding watoto ni kusaidia watoto, kuhakikisha watoto wamelindwa, wametunzwa, wanalelewa vizuri kwa zile njia ambazo ni mzuri. Zero, zero abuse on our watoto. We keep them safe. We educate, we teach, we inspire, we do everything kuhakikisha kwamba wazazi wako sawa, wako na enough ability, knowledge, understanding, na Mungu anawapatia revelation ya kuweza kutunza na kulinda watoto from basic things. Safeguarding sio vitu kubwa ama very mzito sana. So tunaanziaga na the basic stuff. Anza tu kujua mtoto wako kwa namna gani, kuwa na a good relationship na mtoto wako. Wewe na mtoto wako mnaongeaga ama mnapitananga kwa nyumba? Watoto wako kwa bedroom yao na laptop na tablet na iPad na simu, na wewe uko kwa lounge una watch Netflix. Do you have time for your kid? Tunaanzaga na mambo kama hayo basic, the importance of mama, baba, wazazi kukuwa na muda, time, talking, playing, doing things together, supporting them na homework, having fun together. How often do you tickle your children? What tickle? How often do you pray with your children before they go to bed? Sunday wanaendaga kanisa, Ijumaa wanaendaga msikiti. All these are things that we teach parents. The fundamental reasons it's critical that you spend quality time with your children, just like kama vile una spend quality time na bibi yako ama na bwana yako. Children are not different. We must invest time in our children so that they can grow and develop and become independent, responsible individuals in the society, in the community. Imagine wewe kama haungepatiwa muda na mama yako. Imagine wewe kama hakuna mtu angeku mentor. Would you be here today? No. These are our numbers. Facebook page ambayo unaweza kutu inbox. You can look at our Facebook page. This is our YouTube channel. If you want to grace our platform, if you have a story, kama kuna kitu inakusumbua, kama kuna pahali unafikiria umedhulumiwa, wewe kwa sababu ni mnyonge, ama wewe hauna pesa, ama wewe ni mama umedhulumiwa na baba, ama wewe ni baba umekuwa oppressed, huyu mwanamke ni very dominant, ama wewe ni mtoto unafikiria wazazi wamekugandamiza, your voice have not been heard. That is what Safeguarding Watoto platform is all about. Anywhere in the world tunaweza kufanya live video, we can make them private and then publish them after you are happy. It doesn't matter. We have everything that we need to do interviews around the world, face to face around the world. Of course, face to face ita depend na uko location gani na si tuko location gani. So but we thank God. But these are our contact. Do you feel that wewe na baba ya watoto mmekosana because of different things? And baba ya watoto, wewe kama baba ya watoto umekatazwa kuona watoto na mama watoto. Do you want a platform whereby unaweza kuja ku air your views without being judged? Because tukikuja kwa platform unataka kuongea kuhusu how you feel and how you feel you've not been given the opportunity to see your children or to be with your children because maybe of your lack ama for whatever reason, we will give you a platform. Do you feel wewe ni mama ya watoto na umegandamizwa, baba ya watoto amechukua watoto kwa sababu yako na pesa, wewe hauna pesa? He's rich, he comes from a rich family, anaweza kuafford lawyer na wewe hauwezi. You can come to us and we can give you a platform. You air your views and your concern, and then we can come in and weigh in and give you our support on where we can. We support people on different levels. Tunaweza kudirect kwa counseling ama kwa therapy kama ni watoto wako, kwa maombi, all those things. Sisi wenyewe we can counsel you, we are qualified enough To counsel families on wale ambao wana suffer family crisis and how to support your children kama ni watoto wanafanya mwingie katika crisis. Kama ni marriage ndio imeleta shida, again we can support that from a pastoral level. But mainly we want to deal with children, to support watoto. If you feel like you are, kuna wengi sana tumeweza kusaidia wakiwa, especially the Gulf countries, Saudia a lot. People who wanagandamizwa kwa sababu sasa wewe uko Gulf, unakuwa extorted, unalazimishwa utume pesa, otherwise usipotuma pesa mtu atafanya hivi kwa mtoto yako. Unatumia mtu pesa ana school fees, badala afanye hivi anakuambia ametumia, tuma zingine, kama sio hivyo hutaona hao watoto ukikuja, and all sort of things. So we can step in, we can support you, and we can give you counsel, we can give you advice, we can show you the steps on how to get involved with social services, with children's services, all these things, even including kama ni legal, we can guide you on how you can go with matters safeguarding. So we do those things. So these are our numbers. Like I said, our platform is open. Kama uko na story, especially kama it's pertaining familia na inagusa watoto. Kuna story mingi sana ambazo tumeweza kuweza kufanya analysis why they are going wrong. Like today tumeweza kufanya moja ambaye ilikuwa ni ya mtu anadhania ameoa bibi lakini ameoa sister yake, and then yeye mwenyewe is cheating with sister ya bibi yake, kumbe hajui ana cheat na dada yake mdogo. So all these issues we can support, we can talk about family crisis, and these are the numbers. Like tumeweza ku display numbers zetu hapa so that then you can get in touch if you need. Our platform is there to ensure that at least your part or your side of the story is heard. Usinyamaze tu hapo useme, "Oh, huyo mama alini." No. We are having 10,000 strong safeguarding family and we are trusting God for 20,000 very soon. But tunasadiki ya kwamba our network and our connection is good enough kukusaidia wewe so that your story can be heard. Watu wangu, hii mambo ya kulinda watoto na ya kuwatunza is not hard, it's not difficult. We just need to put a few things in place kuhakikisha ya kwamba watoto wako safe. Just kwa sababu mko village moja doesn't mean that you allow your 5 years old daughter aende kwa anko yake every morning na where she has to pass through, kuna kamsitu ama kuna mandizi ama mahindi, kuna just, it's not clear. Think as a mother, think as a father, will she get there? Akona simu. What if the inevitable happens? Tushafanya, I think if we go back about a year ago, tushafanya video moja ambayo ilikuwa ni ya mama ambaye the daughter was kidnapped and all sort of bad things were done to her, kwa sababu mama ya mtoto alikuwa anafikiria mtoto ametoka kwake ameenda kwa anko yake kukunywa chai huko asubuhi. But one day it did not happen. So guys, safeguarding sio difficult, ni kuhakikisha unafanya mambo yale ambayo unafaa kufanya wewe kama mzazi. You are doing your part, and let the other people do their part. Na kusema unafanya part yako is not only for your children. Tunasemanga kazi ya kuchunga, kulinda, kutunza na kuangalia watoto vizuri ni ya kila mmoja wetu. We ni Mtanzania, ni Mrwanda, ni Msomali, ni Mhindi, ni mnini, it doesn't matter, ni ya kila mmoja wetu. There is no way unaweza kuona mtoto anataka kuanguka kwa shimo pale kwa sababu ni blind na anaenda kuingia kwa shimo, umwangalie. You have to run and support that child. Mtoto ni mtoto, awe ni nini ama ni nini. It's not about nationality, it's not about kabila, it's not about ni msichana, ni mwanamke, it's not about ni mnene, mtoto ni mtoto and we have to support them. Mtoto wa village hii ama that village ama hii country ama hii kingdom, it doesn't matter. A child is a child, and wherever you are, if you see a child anaingia katika danger, msaidie tafadhali. Watu walisema prevention is better than cure. It is very important usaidie huyu mtoto asianguke katika hiyo shimo kuliko uwe unaenda kumwambia pole wakati akona bandage kwa mguu, amevunjika mguu, sasa akona mawe. It's wrong. Don't wait to go and say sorry. Protect and prevent the sorry from happening in the first place. That is what we call safeguarding. Mambo kama ukiangalia ni mambo kama ya bullying. Watoto wanga wanakuwa bullied na wazazi hawajui, kwa sababu you don't know. Uongee na mtoto wako, umuulize shule ilikuwa namna gani. Mtoto wako akitoka shule jioni, talk to them.
How was school? How was your class? How was your classmates? How was break? Ongea every often. Sisemi ufanye kila siku, najua mambo ni mengi, masaa ndio machache, but every often talk to your child, talk to your son. Angalia bag ya mtoto wako. There are many times unaona unakuta msichana ako na new knickers, ako na tu bra tu mpya, na sio wewe ulimnunulia. Na wewe ni mama yake, wewe ndio unamnunulianga hizo vitu, na sio wewe. So unashangaa hii ya pink na hii ya purple ilitoka wapi? But huyo mtoto amekuwa bullied in doing things na anadanganywa na hizo vitu na wewe hujui. So you don't look at their bag, school bag, kuangalia hata homework hujui ngo. Especially men hapa, I know a lot of men tunakuanga hivyo, tunaachia our wives a lot. And I know there's a lot of excuse, oh, mimi ndio naleta bacon, oh, mimi ndio niko nyumbani, ni whatever whatever. But always find that time. Enter through the bag, it's not a problem. Hata your teenager, najua teenager wanakuanga na mdomo, wanarusha mdomo, "Mom, don't go through my stuff, don't check my bedroom, what are you doing in my bedroom?" Listen, kama huyo mtoto ako in your care na ako kwa nyumba yako, you need to tell them you are the parent and you are doing your parent role. Hakikisha unaangalia huyo mtoto ni nini anakaa kwa gadget yake for 4 hours. She's being bullied online and na wewe on Netflix na bwana yako, and your daughter kwa bedroom yake anakuwa bullied for 2 hours online. Haujui? Na kwa sababu yeye anaambiwa ukijaribu tu kupiga kelele, ukijaribu tu kuambia mama yako, kesho ukikuja shuleni tutakuchapa, tutakutoa nguo. Hivyo ndivyo anaambiwa. So anaingiza baridi, anaogopa. Sasa hata ukikuja kwa bedroom yake anacheka tu, "Hey, mama, I'm speaking to my friends." Umeangalia ni nini anafanya? Games zingine watoto wengine wanaingia, zinaharibu kichwa zao. Watu wangu, kazi ya kulinda na kutunza na kuangalia watoto is not difficult if only we just understand the basics, how to keep children safe. Tushafanya hizi video zote, ziko kwa our old videos. Please enda kwa video zetu za kwanza 2 years ago, look at them, they are there, all of them, how you are supposed to support watoto wako, nini nini. But leo ilikuwa hii video ni ya kuja kuwashukuru, kuambia asanteni sana for supporting and standing with safeguarding watoto. Kazi yetu ndio hiyo ya kuelimisha, kueducate family, to give them platforms of understanding and knowing how to support their children from suffering harm. And our numbers, kama vile nimewaambia, again, they're here. So you do not have excuse of saying you don't have a platform where you can come and air your views kuhusu different things. You can send us videos. Kama kuna kitu inakusumbua na unataka tuweke kwa mtandao, kuna swali ungependa kuuliza watu, give us a clip, record yourself on a clip, sema, "Hey, safeguarding watoto, nimerekodi hii clip, nataka uniwekee kwa your platform, watu wajibu. I want people to hear what people say." We'll put it, as long as of course haitakuwa ina infringe any rights za mtu yoyote. So we'll do it. So watu wangu, let us work hard to keep our children safe. So our platform is open. If you have any reason to want to use our platform, it's open. Our numbers nimewaambia ziko hapo. If you want to reach to us, you can reach. Kuna email, kuna inbox, kuna telephone number. Yeah. So tuko hapa and we are here to serve the community. Tutaendelea kuongea until watu waelewe kabisa kuhusu safeguarding. Kwa hivyo watu wangu, please, kama hujatia subscription, please tia subscription. Like this message, send it to somebody. Especially kama unajua kuna mtu ako na shida, tu shida fulani fulani, kuna issues ambazo zinaguzana na watoto, ama yeye na bibi yake, bwana yake wanakwaruzana, hiyo family wako na shida, send them this video, let them talk to us. We can come to them, we can come to them when need be. So tuweze kusaidia familia, because tusiposaidia familia, watoto wanalelewa ndani ya familia. Children are not raised in isolation, they are raised within families. So families must be right if children are going to have the right mindset even as they grow. Ni hayo tu watu wangu, na wa love. God bless you. God bless you, my people. Thank you. Thank you for the love. Thank you for supporting Safeguarding Watoto. And let's work together to ensure that our children are free from suffering any sort of harm. Until then, I'm Jeff, your safeguarding officer.